Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulihil karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwata al-iman wal islam, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kutoa tangazo la dharura bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Leo ni siku ya Jumanne, Agosti tarehe 11, 2026, na dharura ya kusafiri nchi ya Mombasa siku ya Alhamis insha Allah. Nitakwenda Mombasa, pengine nitafika mpaka Nairobi, na haja ikiwepo naweza kuja mpaka Lamu kote huko. Lakini hasatan nalenga mji wa Mombasa. Kuna dharura ambayo itanipeleka, ni dharura muhimu. Lakini insha Allahu taala kila kitu ni kumtaka Mwenyezi Mungu msaada na ushauri. Leo siku ya Jumanne ambayo usiku wa leo utakuwa Jumatano, nitafanya as-salatu istikhara. Nitafanya istikhara kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anioneshe njia na ujio wa Mombasa, kama utakuwa una kheri kwangu na kwao pia, basi nitaazimia siku ya Alhamisi ambayo itakuwa sawa na tarehe 13 takriban. Ijumaa nitaswali kama si Masjidi Musa, basi naweza nikasalia pengine Masjidi Sakina, lakini nitaeleza wapi nitaswali insha Allah, na nitakuwepo rasmi katika Radio Rahma, nitatoa habari kwamba nitafikia wapi, lakini pia nitaendeleza shughuli za dua insha Allahu taala. Nikifika Mombasa nitatoa huduma ya dua, lakini pia kwa wale wenye kuhitaji dawa zetu pia insha Allahu taala tutasaidiana, lakini muhimu zaidi dua, kufanya ruqya, kufanya mengi na yale ambayo niko nayo. Lakini pia kwa wale wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa khalwa, nikija huko tutafuteni khalwa ya pamoja, tujifiche sehemu, alafu tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angaa siku nzima au siku mzima. Wallahi, hili ni jambo muhimu, tukae sehemu tutie nia ya matatizo yetu, alafu katika jilsa hiyo ya kheri tukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam angalau kila mmoja mara 1000. Tukiwa watu 10 tumemsalia 10,000 hizo takriban. Katika sala ya 10,000 inshallah, mwenye kesi, mwenye shida ya uzazi, mwenye shida ya ndoa, Mwenyezi Mungu atatusikia. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kishasema yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wengi. Wajua pia mgeni akija katika mji huja na riziki za watu na huondoka na madhambi yao. Na mgeni huyu akawa amekusanyika, ametoa fikra kwamba jamani, nie tusitake chochote, tukaeni tu pamoja tumsalie Mtume. Sasa msaada wa Mungu uko pamoja na wengi, wengi wape. Wallahi, inawezekana jambo lako ambalo limegoma halijafunguka, Mwenyezi Mungu akalifungua. Kwa hiyo mwaweza mkaandaa sehemu tukafanya khalwa hiyo, au kama nitafungua ofisi ya dharura ya muda, basi insha Allahu taala tutashirikiana kwa pamoja. Lengo ni kuomba Mungu tu basi khalasi. Lakini pia muhimu zaidi, Radio Rahma nitakuwepo kutoa ratiba ya mimi niko wapi. Nikiwa pale Mombasa nitakuomba utumie namba hii hapa. Sijui kwa hivi kamera nimegeuza, labda inaonekana kinyume nyume, ngoja nikugeuzie kwa aina zote. Najua leo mafundi wangu wa mitambo hawapo, sijawaeleza dharura hii, kwa hiyo Haiyumkiniki. Haya, namba hii ni kama unavyoiona, lakini sorry, nijaribu kukuonesha jambo. Kwa hiyo namba hii ambayo nitakuwepo kwa pale Mombasa itakuwa inasomeka 0111937969. Namba hii insha Allahu taala itumie kwa kutupigia. Ukiitumia namba hii kwa kutupigia, insha Allahu taala utatupata bila shaka. Utapambana nayo mpaka ionekane vizuri. Sielewi, sijui inaonekana sawa. Haya, insha Allahu taala. Zawadi ambazo zipo utakapokuja huko, kuna zawadi mbalimbali insha Allahu taala. Hizo zawadi hizi tutabebeana. Kuna mafuta makali ya mashetani, kuna dawa nzuri zile za kufukiza mashallah, kuna dawa nzuri pia mafuta ya nywele na vitu vingi vingi, dawa za mikosi na kadhalika. Alhasiri mambo ya dua dua, dawa nzuri za kuchua na kadhalika. Wacha tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala akituafikia kufika huko, tuwasiliane kwa namba hiyo insha Allah.